Kwanza niweke takwimu sawasawa. Kwa takwimu za mwaka 2011 tuna viwanja 33 vikubwa vya hadhi ya kucheza mpira wa miguu, na kati ya 33 viwanja 22 ni vya Chama cha Mapinduzi. Na sisi tunafanya kazi kubwa kuendelea kutafuta pahala pengine tunaweza kupata viwanja, tunaongeza kwa maana hiyo. Lakini katika viwanja hivi asikwambie mtu, Chama cha Mapinduzi ndio viwanja vyake vinatumika kwa asilimia kubwa na mashindano na mbalimbali ya mpira wa miguu hapa Tanzania. Na ambacho tunakifanya kama sehemu ya mageuzi makubwa ya Chama cha Mapinduzi, tumeanza kufanya maboresho makubwa kabisa, record kabisa ya viwanja vyetu vikubwa vya mpira, nikizungumzia Kirumba kule Mwanza, nikizungumzia sehemu ya Amri Abeid kule Arusha, kuna kule Iringa. Kwa hiyo tunaweka utaratibu mzuri kule Tabora, Ali Hassan Mwinyi, tunaweka mazingira mazuri, tunaweka nyasi halisi, tunamwagilia siku hizi zimekatwa kwa mashine vizuri, yameboreshwa mabafu, vyumba vya wachezaji, umejua yote haya yamewekwa vizuri kabisa ili kuhakikisha ya kwamba sio tu tunataka tuwe wenyeji wa mashindano ya ndani ya nchi, tunataka kuwa wenyeji wa mashindano ya kikanda, nchi za Afrika Mashariki, na baadaye twende kwenye mashindano ya ngazi ya Afrika. Na kwa mwendo huu tunaokwenda wa Magufuli wa kuiboresha CCM na serikali yetu kwa ujumla, maana yeye ndo ana dhamana, tutarajie makubwa sana. Kwa hiyo tunapozungumzia tasnia ya michezo hapa Tanzania, TFF ni mdau na tutaendelea kushirikiana nao kwa ukaribu kuhakikisha ya kwamba Chama cha Mapinduzi kama si tu chama kinachotoa uongozi wa nchi yetu sasa hivi, lakini pia mdau mkubwa wa michezo, kwa sababu na sisi pia kwa ilani yetu ya ushindi ya uchaguzi mwaka 2015, michezo ni eneo moja ambalo tutalifanyia kazi kubwa kuhakikisha ya kwamba linakuwa ni sehemu ya kuzalisha vipaji, kuongeza faida, kuleta kipato na kupeperusha bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kimataifa, na sisi tukiendelea kuwa mwamba katika eneo hili la michezo.